Haijaisha bado, bado kuna kombe lingine kule Zanzibar siku ya Jumapili. Wakati tunamwacha mama anapika nyumbani, sisi tunakwenda zetu kuchukua kombe lingine kule nchini.
Mama ni nani?
Mtoto wa Mudi kasabaki hapa hapa. Sasa katika nchi hii mama ni nani? Mama ni mtoto wa Mudi, na ndio maana siku zote naambia baba anaenda kutafuta, mama anabaki nyumbani. Mtoto wa Mudi sasa anashiriki michuano gani? Hakuna. Mimi na michuano ya fainali miwili hapo mbele. Nina kombe siku ya Jumanne, fainali ya FA siku ya Jumapili pale visiwani Zanzibar. Nina fainali tarehe 27 mwezi wa 7 kwenye kombe la Safari Lager. Kwa hiyo mama yupo nyumbani, baba bado anatafuta. Na ndio maana sisi tunasema mtoto wa Mudi kuweza kufikia level zetu bado sana. Hebu wenyewe waandishi wa habari wenyewe mashuhuda. Watoto wa Mudi walikuwa wanapiga kelele, wanasema tunamuogopa Mpanzu, wanasema hatuwezi kutangaza ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Sasa Mpanzu juzi alikuwepo ama hakuwepo? Mpanzu mimi sikumuona zaidi, nimemuona wakati anamshangaa Pacome wakati anaenda kupiga penalty. Pale nilipomuona Mpanzu, lakini sehemu nyingine sijamuona Mpanzu. Kwa hiyo sisi tuna kikosi bora, watoto wa Mudi mara 5 mfululizo na mkufua. Kwa hiyo yule asabi kwangu mimi kama mwembe wa uani, kama jalizia mwambie na kata rufaa turudiane tena. Mtoto wa Mudi ana timu mbovu na tulishamwambia anatamba za upande za utotoni, pande zetu hatambi. Walikuwa wanasema kwamba watu hawezi kutangaza ubingwa bila kumkaba Debora. Debora yuko wapi? Nani bingwa mpaka sasa hivi? Mimi ndo bingwa. Nimemba mara 5 mfululizo, na kati hiyo msimu mitano mara mfululizo. Huo ni umri wa mtoto anaenda shule. Yaani kama ameanza form 1, huyo kupo form 5. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwamba anapanda na kwanza mechi ya Jumapili na kwenda kumlipia madhambi ya mtoto wa Mudi. Unakumbuka Black Star ndo alimdukunywaga pale wapi? Ilikuwa Babati kwenye nusu finali ya FA. Sasa siku ya Jumapili mimi nakwenda kuyalipa. Mtoto wa Mudi ni mtoto sana kwangu mimi. Nani kama Yanga? Yanga ni dude kubwa. Na ndio maana ukiangalia nakula mnyama ambaye kumchinja mpaka kumsomee dua. Unaona huyu? Mpaka kumsomee dua. Huyu achinjwe kinguvu nguvu. Na ndio maana ukiangalia hata mavazi yangu leo nimevaa mzuri kwa sababu mnyama huyu unataka kumchinja lazima uwe msafi, ndio unamchinja, unamsomea dua, ndio unamchinja. Vingine kwanza naangalia atasema unakwenda kuchinjiwa wapi? Anachinjiwa kwa mabingwa ambao ni Yanga. Rahisi kama hizi. Mtoto wa Mudi anatamani kuja, anaona aibu. Na tunasema sio nyatu wataki, waishie kwao kule. Hii shughuli ya mabingwa ambao ni Yanga. Na ndio maana wamekuja hapa, wameona aibu, wameamua kuondoka. Wao wazee ya supu walikuwa hapa na visanda vyao hapa, lakini baada hapo sijawaona tena, wameondoka. Kwani mwenyewe haoni aibu? Kwani hana maumivu? Juzi kushinda jana imetoka kumkufua goli 2, leo yaje hapa. Kwanza yeye mzunguko, angalau alivyo watoto walivyokuwa mbumbu. Angalau kwenye ngao ya jamii kakamata nafasi ya pili, kwenye kombe la shirikisho kakamata nafasi ya pili, kwenye ligi kuu kakamata nafasi ya pili. Lipo kama mashine ya kusaga, liko hapa hapa hapa. Kwa hii shughuli haimuhusu. Walikuwa kwanza, mtoto wa Mudi hawezi kula ngamia. Mtoto wa Mudi akila ngamia tumbo litamtimuka sasa hivi, kwa sababu ni mshamba. Ngamia anakula watu kama sisi mafansi. Na ndio maana ukiangalia hapa imetawala jezi ya njano na kijani hivyo. Mtoto wa Mudi hawezi kutia maguu hapa. Nasema hivi wananchi, hizi la bado zinaendelea. Tukutane Zanzibar. Tukitoka Zanzibar kuna kongwe ya mana siku ya Jumatatu. Parade, unajua parade? Lile kombe lilobeba juzi tunalipeleka Zanzibar, tunaenda kuliunganisha na ile kombe la FA. Siku ya Jumatatu tunakuja kufunga jiji na tunapita pale pale kwao kuwatambishia kwamba wana timu mbovu, tuna timu bora. Mwambiani kama anajiamini, mwambie kakate rufaa turudiane tena. Angalau marefali wako fair play. Refali alikosea nini pale? Hamna. Alokuambia Pacome anakabwa nani? Yule ndo master, yule ndo MVP. Yanga noma. Yanga lione kombe aliache. Wewe nani kakwambia? Yanga usimuonyeshe kombe, utamtaka ubaya. Kwa tumwambie mtoto wa Mudi hapo vipi? Angalau juzi walipokuwa na hata aibu, wamesusa mpaka medali pale. Unaambia wamekimbia wale viumbe na kuja kustuka wako Bunju kule. Kwa watoto wa Mudi, waambia pande tambe zile, pande zetu watambe, toto la Mudi halina kombe. Sisi ndiyo Yanga. Wananchi endeleeni kuburudika, au sio jamani? Endeleeni kuburudika. Raha hizi zipo Yanga na sio kwa mtoto wa Mudi. Yaani sisi Yanga tunaposema tunataka kuchukua kitu fulani, lazima tuchukue. Yaani utake usitake, lazima ugongwe. Utake usitake, lazima kombe lichukuliwe. Nyama hizi, nyama hizi. Oh nyama, oh nyama.
Nyama.